Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu kwa neema yako na upendo wako kwa ajili ya watu wako wa mahali hapa. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza somo ambalo linasema misimu miwili ya nyakati. Misimu miwili ya nyakati. Misimu miwili ya nyakati. Katika maisha tunayoyaishi kuna maisha tunayoyaishi. Sijui kama umenielewa. Katika maisha tunayoyaishi kuna maisha tunayoyaishi wakati uliopita na wakati ujao. Kuna maisha uliwahi kuyaishi wakati uliopita. Kuna maisha ambayo utaenda kuyaishi wakati ujao. Hizo ni nyakati mbili tofauti katika maisha yako. Na hizo nyakati mbili tofauti ndizo zinaamua hali yako ya maisha iweje. Ndizo zinaamua hali yako ya maisha iweje. Wewe unaamua kuwa wa namna gani? Wewe unaamua kuwa mtu wa aina gani katika nyakati hizo mbili? Hizo nyakati mbili zina ushawishi wa kukufanya wewe uamue kuwa unavyotaka kuwa, uamue kuwa ulivyo. Hizo nyakati mbili. Kuna mtu mmoja akasema, unavyojiona leo ni vile ulivyofikiria jana. Unavyojiona leo ulivyo ni vile ulivyowaza kuwa jana. Na unavyojiona leo, unavyofikiria leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Vile ambavyo unafikiria leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Watu maarufu wanaoandika vitabu, mtu mmoja akaandika kitabu akasema, you become what you think about the most of the time. Unakuwa vile unavyofikiria kwa muda mwingi. Kila unachokifikiria na kukiwaza kwa muda mwingi ndicho kinachokuwa kwenye maisha yako. Maisha yako ni vile ulivyowaza jana, hivyo ulivyo leo ni vile ulivyowaza jana. Kwa hiyo kuna misimu miwili ya nyakati. Kuna misimu miwili ya nyakati. Msimu wa kwanza ni wakati uliopita na msimu wa pili ni wakati ujao. Msimu wa kwanza ni wakati uliopita na msimu wa pili ni wakati ujao. Vile ulivyofikiria jana kwa ule msimu uliopita, ile siku ya jana iliyopita, ndivyo ambavyo ulivyo leo. Kuna mtu bado hajanielewa? Kuna mtu bado hajanielewa? Yaani hapo ulipo leo sasa hivi unapiga hesabu, leo nimeuza kiasi gani? Unaangalia biashara yako, unajua kabisa nimepungukia kiasi gani. Kwa hiyo kesho unapanga hapa, inatakiwa niongeze kitu fulani na fulani. Kwa hiyo kesho utakapokuja lazima uhakikishe unakuja na kile ambacho hakipo kwenye biashara yako. Nadhani kidogo unaanza kunielewa. Hauwezi ukaja kukaa tu hapa kuuza nyanya ambazo hazipo. Una sado moja, huwezi ukaendelea kuuza sado moja. Lazima umeona kabisa hapa nyanya zimepungua. Kwa hiyo nataka nikaongeze nyanya ili sado moja, ili kesho siwezi nikauza sado moja halinitoshi. Kwa hiyo lazima nikaongeze nyanya zingine ili kesho niweze kuja sokoni nikiuza nipate faida. Unavyowaza leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Ulivyowaza jana ndivyo ulivyo leo. Hauwezi ukakurupuka tu ukasema nakuwa hivi, hauwezi. Lazima kuna namna fulani utajenga mawazo kwenye akili yako. Lazima kuna namna fulani utasema nataka niwe kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati uliopita, hizi nyakati mbili zina umuhimu gani kwenye maisha yako?
Ndio.
Zina matokeo gani kwenye maisha yako? Ikiwa utazitumia katika kufikiria na kuwaza kwa habari ya hatima ya maisha yako. Mara nyingi huwa kuna watu wanawaza kwa habari ya vitu vilivyopita, wanawaza kwa habari ya maisha yaliyopita, mambo ambayo yaliyopita ambayo hayawezi yakabadilika. Hakuna namna unaweza ukaibadilisha jana. Hakuna namna unaweza ukabadilisha kitu ambacho umekwisha kukifanya. Hakuna. Hakuna namna.
Kuna watu wengi wanakaa katika hali ya kuwaza yale maisha waliyoyafanya nyuma, ya kuwaza vile walivyoishi nyuma, ya kuwaza vile ambavyo walifanya nyuma, ya kuwaza yale matendo yao ya nyuma. Hata wakiangalia mbele hawaoni matokeo yoyote mazuri, hata wakiangalia mbele hawaoni mafanikio yoyote, kwa sababu wakiangalia historia ya nyuma inawaeleza kwenu hakujawahi kutokea mtu aliyefanikiwa. Historia ya nyuma inawaeleza kwenu hajawahi kutokea msomi. Historia ya nyuma inaeleza kwenu kila mtu akifikia mwaka fulani anakufa. Historia ya nyuma inaeleza hakuna kwenu mtu ambaye aliishi maisha ya furaha, hakuna kwenu mtu ambaye alidumu kwenye ndoa yake. Maisha ya nyuma, unatazama maisha ya nyuma, unatazama yale uliyoyaishi nyuma. Kuna mtu mwingine anaangalia yale maisha ya nyuma. Ndugu yangu, yale maisha ya nyuma huwezi ukabadilisha, hata ungefanya kwa namna gani, hauwezi ukabadilisha yale maisha ya nyuma. Kinachotakiwa ni wewe kubadilika. Usisahau nilikueleza, unakuwa vile unavyofikiria kwa muda mrefu. Kile unachokiwaza kwenye akili yako, kile unachokifikiria kwenye akili yako. Ninakumbusha kitu kimoja. Kuna wazazi wengine wanawaambiaga hadi watoto wao, we mwanangu, acha kujisumbua, kwenu hajawahi kutokea mtu wa namna hii, kwenu hajawahi, kwenye ukoo wenu hakuna mtu wa namna hii, wewe utawezaje? Acha hiyo, mbaya sana, haimsaidii mtoto wako. Kila mmoja ana kusudi lake kwenye ulimwengu, kila mmoja ana kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Unajuaje kama Mungu kaweka uwezo ndani yake wa kubadilisha hiyo historia kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu? Kuna mtu anasema si kwetu hajawahi kutokea mtu ambaye ameokoka.
Haleluya.
Kuna mtu anasema sisi kwetu wala hajawahi kutokea kabisa, sisi kwetu tunaabudugi mizimu tu, na usipoabudu hiyo mizimu wewe umeisha. Ndugu yangu, unajitengenezea hatima mbaya ya maisha yako, unajitengenezea hatima ambayo sio nzuri. Acha kutumia mambo yaliyopita kujenga hatima yako ya maisha. Acha kutumia mambo yaliyopita kutengeneza hatima ya maisha yako. Acha. Wakati ujao, wakati ujao, wakati ujao ni ile namna ambayo unaona kwamba unataka kuwa mtu wa namna gani. Wakati ujao ni wakati ambao unao uwezo wa kubadilisha, unao uwezo wa kucontrol. Wakati ujao ni nafasi ambayo umepewa wewe ya kurekebisha yale ya nyuma. Wakati ujao ni wakati ambao umewekewa wewe wa kutengeneza destiny ya maisha yako, hatima yako ya maisha yako iwe nzuri. Wakati ujao, wakati ujao ni wakati wa wewe kubadilisha historia ya maisha yako, kubadilisha historia ya kwenu, kubadilisha historia ya familia yako. Wakati ujao bado uko katika uwezo wako wewe wa kubadilisha. Wakati ujao ni nafasi ambayo amepewa mtu kwa ajili ya kutimiza hatima ya maisha yake. Mtumishi wa Mungu, funua Filipi 3:13. Tumsikie Paulo anasemaje. Tumsikie Paulo anasemaje. Wa Filipi 3:13. Tumsikie Paulo anasemaje. Wakati ujao ni fursa kwako ndugu yangu. Wakati ujao ni fursa kwako ndugu yangu. Kila unavyoona Mungu anakuongezea siku, hiyo ni fursa kwako wewe kuangalia ni kitu gani unatakiwa ukirekebishe, ni kitu gani unatakiwa ukifanye ili uwe na hatima nzuri ya maisha yako. Wafilipi 3:13. Wakati ujao, wakati ujao.
Tasoma neno la Bwana Wafilipi 4 mstari wa 13.
Wafilipi 3:13.
Wafilipi 3:13.
Ndio.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha.
Ndugu,
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
ila natenda neno moja tu,
ila natenda neno moja tu,
Nikiyasahau yaliyo nyuma.
Nikiyasahau yaliyo nyuma, hapo hapo kwanza. Nikiyasahau yaliyo nyuma. Paulo anasema anatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Kwa nini anayasahau yaliyo nyuma? Kwa sababu yale ya nyuma hayana maana tena kwake. Yale ya nyuma hayana msaada tena kwake. Yale ya nyuma hayana umuhimu tena kwake. Anayasahau yale yote ya nyuma. Anayasahau yale yote ya nyuma, kwa sababu yale ya nyuma akiendelea kuyazingatia, kuna wakati uliumizwa ndugu yangu, kuna wakati ulijeruhiwa. Ukiendelea kuyafikiria yale ya nyuma, hautaweza kuendelea.
Amina.
Kuna ndoa ya mtu ilikuwa na migogoro huko nyuma, kulikuwa na shida kwenye familia. Ukiendelea kukumbuka zile shida, ukiendelea kukumbuka yale mateso ya nyuma, hauwezi ukatengeneza amani kwenye ndoa yako, hauwezi ukatengeneza amani kwenye familia yako. Kama wewe ni mtu wa kuyazingatia mambo ya nyuma, sahau hayo ya nyuma, angalia yaliyo ya mbele.
Amina.
Hebu soma malizia hapo.
Nikiyasahau yaliyo ya nyuma,
Nikiyasahau yaliyo ya nyuma,
nikiyachuchumia yaliyo ya mbele.
nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anayachuchumilia yaliyo ya mbele kwa sababu yaliyo ya mbele ndiyo ya muhimu sana kuliko ya nyuma. Yaliyo ya mbele ndiyo ya muhimu sana kuliko ya nyuma. Kuna mtu alitenda dhambi huko nyuma, kuna mtu aliishi maisha maovu huko nyuma, kuna mtu alikosea sana huko nyuma. Usiangalie hayo ya nyuma tena, angalia yaliyo ya mbele. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili uwe na uzima tena uwe nao tele. Biblia inasema, tazama, ukiwa ndani ya Yesu Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa amekuwa mapya. Usiyakumbuke maisha yako ya nyuma, nyuma itakuumiza.
Ndiyo.
Mkumbuke mke wa Lutu. Mke wa Lutu anaambia watoke katika ile miji ya Sodoma na Gomora, wakaambiwa wasigeuke nyuma. Kwa nini waliambiwa wasigeuke nyuma? Watakapogeuka nyuma wakaambiwa watakuwa nguzo ya chumvi, kwa sababu mambo ya nyuma hayawezi yakakusaidia tena, mambo ya nyuma hayawezi yakakufaa tena, mambo ya nyuma hayawezi yakakuokoa tena. Unahitaji kuangalia mbele tu, unahitaji kuangalia mbele tu.
Amina.
Na alipogeuka nyuma aligeuka nguzo ya chumvi.
Kabisa.
Hata na wewe ukigeuka nyuma kuangalia mambo ya nyuma, hauwezi ukaendelea mbele, hauwezi ukaendelea mbele. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ndugu yangu, alikufa kwa ajili yako ndugu yangu.
Amina.
Unahitaji kumtazama Yesu Kristo msalabani, unahitaji kutazama unakoelekea.
Amina.
Kuna uzima wa milele uko mbele yako. Kuna uzima wa milele uko mbele yako. Iko nafasi sahihi kwa ajili ya mtu ambaye anataka kutengeneza maisha yake. Haijalishi huko nyuma ulifanya matendo gani, haijalishi ulitenda uovu kiasi gani. Biblia inasema ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufu.
Amina.
Anasema ninawasamehe makosa yenu na maovu yenu, sio kwa sababu yenu ninyi, ila kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Mungu anatusamehe makosa yetu, sio kwa sababu yetu sisi, ila kwa sababu ya Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anatusamehe kwa sababu yake yeye.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu hata Yesu Kristo hakuna hata mwanadamu hata mmoja aliyemshawishi Mungu akamwambia Mungu tuletee Yesu Kristo ili afe msalabani aweze kutusamehe dhambi zetu. Hakuna hata mmoja. Lakini yeye ndiye alisema ni mtume nani duniani akawaokoe wanadamu na dhambi zao, akawaokoe wanadamu na makosa yao. Unahisi ni kosa gani umelitenda? Unahisi ni uovu kiasi gani umeutenda Mungu aweze akakusamehe? Yesu yuko tayari kukusamehe jioni ya leo. Acha kuangalia mambo ya nyuma yatengeneze hatima ya maisha yako ya mbele, bali yatazame yaliyoko mbele yako ili uweze kuijenga hatima yako katika msingi ulio imara. Jenga hatima ya maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Jenga hatima ya maisha yako katika msingi ulio imara. Mbele tunakoelekea ndipo pa muhimu sana na pa msingi sana kuliko nyuma tulikotoka.
Mtu bado hajaelewa kitu. Hivi ni nani hapa kati yetu anaweza kurudi kuwa mtoto? Nani? Hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kurudi kuwa mtoto. Lakini ni nani hapa kati yetu anaweza akazuia asizeeke? Ni nani anaweza akazuia asiendelee kukua? Anaweza akajizuia akasema mimi miaka yangu inakomea hapa hapa, nitabakia kuwa kijana, sitazeeka. Ni nani? Kwa sababu hakuna umuhimu wa kuyafikiria ya nyuma, hakuna umuhimu wa kurudi nyuma. Ndio maana hata Mungu alituumba sisi tunakuwa na kuongezeka mpaka tunazeeka, na mwisho wa siku tunaenda kuurithi uzima wa milele.
Amina.
Unamhitaji huyu Yesu. Acha kuangalia mambo yako ya nyuma, acha kuangalia historia za nyuma, acha. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo tu. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Tengeneza maisha yako. Tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Hata kufikiria mambo ya historia ya nyuma hayatakusaidia hata kidogo. Kuna kitu nasemeshwa. Kuna mtu anasema niliwahi kuokoka na mimi huko nyuma nilikuwa naomba sana, nilikuwa naomba sana, lakini sasa hivi mbona umeacha? Mbona umeacha? Rafiki yangu, Yesu anakupenda. Rafiki yangu, Yesu anakupenda. Rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi.
Amina.
Wewe uliyeko mahali hapa unasema unamhitaji Yesu, umejitafakari njia zako, ukiangalia unakoelekea, unatumia mambo ya nyuma kuelekea mbele, hayatakufikisha popote. Na unahitaji sasa Yesu Kristo atengeneze maisha yako ili uanze kuyatazama mambo yaliyo ya mbele, kama Paulo anavyosema, ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma na kuyachuchumilia yaliyo ya mbele. Anza kuchuchumilia yaliyo ya mbele, anza kuchuchumilia ya ufalme wa Mungu. Wewe unayesema unamhitaji Yesu, nitaenda kuomba na wewe sahihi, nitaenda kuomba na wewe sahihi. Unayesema unahitaji kutengeneza historia ya maisha yako ya mbele, unahitaji kutengeneza future yako, unahitaji kutengeneza destiny yako iwe nzuri, uishi maisha mazuri hapa duniani na uurithi uzima wa milele. Wewe unayesema unamhitaji Yesu, nitaenda kuomba na wewe, utanifuatisha sala hii. Naomba nifuatishe sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, saa hii nimelisikia neno lako, nami nimetambua ya kuwa nimetenda kinyume na mapenzi yako, nilikuwa nikifanya kinyume na mapenzi yako,
Ee Bwana Yesu, saa hii nimelisikia neno lako, nami nimetambua ya kuwa nimetenda kinyume na mapenzi yako, nimekuwa nikifanya kinyume na mapenzi yako, nami ninakuja kwako.
nami ninakuja kwako. Ninaomba Yesu unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako Yesu.
Ninaomba Yesu unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako Yesu.
Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninakukubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Ninaomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana.
Asante mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Barikiwe sana uliyeko mahali hapa. Hilo ni neno la Bwana.